Kwa jina naitwa Kalolo Amiry kutoka Mafia Boxing Promotion. Natokea Tanga Makorora sokoni. Kwa sababu boxing ndio ilikuwa future yangu ambayo ilikuwa nikipambania tangu baada ya kumuona ndugu yangu Ibrahim Mafia akicheza fight ingali umri wake ikiwa bado ni mdogo, na nikaona mchezo huo na mimi pia naweza nikaumudu mpaka kufikia kama alipo yeye. Hapana. Malengo yangu ni makubwa sana sababu nina ndoto, ushaona, nina ndoto na kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo naamini Mafia Boxing Promotion itanifikisha ambapo nahitaji mimi. Mimi ningependa tu kuambia vijana wenzangu nidhamu wazidi kuiweka mbele, na mchezo wa boxing so mchezo wa kiuni kama wanavyofikiria. Mchezo wa boxing ni kazi kama kazi nyingine. Ushaona? Kwa hiyo anayefikiria kama mchezo wa ngumi ni wa kiuni aondoe akili hiyo katika kichwa chake.
Umesema unatokea Tanga, safari yako kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam ilikuwaje?
Safari yangu kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam ilikuwa ni siku ya Ijumaa Makorora sokoni. Nilikuwa nikicheza sparring na ndugu yangu Ibrahim Mafia, kisha uongozi wa Mafia Boxing Promotion wakaona kipaji changu, kuona kijana mbona ana kitu, na wakaona nisogeze upande wa pili. Ila mpaka sasa nashukuru Mungu, nafanya mazoezi kwa wakati, napumzika kwa wakati. Sifikirii kama nilivyokuwa nafikiria mwanzo, kama asubuhi nitaamka nitafikiria labda kwenda sokoni kwenda kubeba mizigo. Hapana. Sasa hivi mimi nafikiria kitu, nafikiria ngumi tu, kama nitafikia wapi. Naweza nikasema tangu naanza ngumi Hamisi Mwakinyo ndo alikuwa ni kocha wangu tangu mara kwanza, ila siwezi kumsahau kocha wangu Abel Kisuse, ndo kocha ambaye alinifundisha stance mpaka nimekuja kufika kwa mjomba Hamisi. Nishasogea kidogo, ushaona, ila mjomba Hamisi ndo akaongeza kipaji changu mpaka hapa nilipofikia. Mchezo wa boxing sio mchezo mgumu wala sio mchezo mwepesi kama unavyofikiria wewe. Mchezo wa boxing ni mgumu. Unapocheza wewe na adui yako, raundi ya kwanza labda raundi ya pili ndo kidogo utashikwa na uoga na adui yako. Ushaona? Lakini raundi zote zinazoendelea ni wa kawaida, yani unaona adui yako ni wa kawaida tu, hawezi kusumbua. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anapoambia bwana mtu anacheza na mtu fulani, hofu yake itakuwa raundi ya kwanza tu. Lakini kuanzia raundi ya pili mpaka zinazoendelea basi mchezo kwake ni wa kawaida. Mimi kwa sasa hivi bwana naweza nikasema labda kwa sababu alionifanya mpaka nikaingia katika mchezo wa ngumi ni Ibrahim Mafia. Bila Ibrahim Mafia mimi singefikiria ngumi, kwa sababu kuna game yake moja tu ambayo niliona nikavutiwa nayo kitambo hicho kabisa. Umeona? Na ukaona mbona umri wake ni mdogo afu anafanya vitu vikubwa. Kuona mimi pia nikijifunza na uwezo wa kufanya kama alipofikia yeye. Unaona, ndiye ndipo nikajitoa nikafanya, basi mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu kaniongoza na kitu ambacho nilikuwa nafikiria. Waje wajaze uwanja kwa sababu watoto wao ndo tupo pale kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo waje wajaze uwanja, naamini sitoangusha, na sio peke yangu, utakuwa buti nyingi tu ambazo zitakuwa na burudani ya kutosha. Kwa hiyo waje wacheki ngumi, naamini watafurahi.
Viingilio itakuwa shilingi ngapi?
Viingilio itakuwa mzunguko 10,000, VIP 20,000. Kwa hiyo mimi ningeomba mashabiki waje kwa wingi, waje wajaze uwanja, waje angalie biriani.